Umeshachanganyika lugha. Kwa hiyo maana kule Kiingereza sijui kinani Kijerumani kini kinaanza kuathiri watu, lakini huku kuna ile ile nimesumkia mbali. Tupo hapo eh? Kwa hapo akamsalimisha kwa Bibi Halima kwa ajili ya kunyonya, halafu akaenda naye shamba kwa watu wake. Wakanat ukhtuhu min arradhaa ismuha Shaima, dada yake katika kunyonya Shaima, tuhibuhu, alikuwa akimpenda sana, hubban shadida, mapenzi makubwa. Kanat hamluhu kathiran wa turaqisuhu, alikuwa akimchukua huyu. Kanat tahmiluhu kathira, Shaima alikuwa akimchukua sana Mtume. Waturaqisuhu, na anacheza cheza naye, maana yake michezo ya kitoto. Watughanihi, na kufanya nini? Kumchuchia kwa vijimbo eh? Tupa liqauliha, kwa neno lake, fi tarqis, pale ambapo anafanya nini? Anacheza cheza naye. Bibi Shaima amemchukua Mtume kwa sababu Mtume swalla sallam akamkutia Shaima ni mtoto mwana, maana yake ni mtu mzima. Kwa ilikuwa Mtume akibebwa anabebwa na nani? Shaima. Shaima ni kijana, lazima nage hatofanya nini? Hatoacha. Kwa vile nage zichezwe na huko nyimbo nyingine zifanye. Kwa ikawa mgongoni kwake kuna Mtume sallallahu alaihi wasallam, huku anasema ya Rabbana abqi lana Muhammada hatta arahu yafi'an wa amrada thumma arahu sayyidan musawwida wa akbitu aadihi ma'an abada. Sema akicheza cheza na Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwombea, anamsomea maneno haya. Nyimbo hiyo sio hukumu yake nini? Haram. Kwa sababu kuna watu wanatafsiri ile aya Mwenyezi Mungu atuambia kwamba walladhina hum nini ile mambo ya mchezo mchezo, walladhina wanil laghwi mu'ridun. Kuna mujalladati ya nini laghwi. Kaka hakipendi katika nafsi yake, anaanza kusema hii laghwi, hii laghwi, hii laghwi, zote nini? Zote ni laghwi. Tuangalie laghwi. Siku moja Sayyidina Umar alipewa salamu, kuna babu mmoja msikitini anacheza ngoma. Sayyidina Umar alichukua upanga akaelekea msikitini. Kufika kule yule bwana ana mashairi mazito sana ya kuangalia ulimwengu. Umar akamwambia, hii kama ndio ngoma kama hii, endelea kufanya nini? Kuicheza. Kwa hiyo imekatazwa kuimba matusi, unatukana tupo, kwa sababu nyimbo inatoka mwani mwangu. Tuseme mmekaa barabarani, mnasifu kitu. Mnasifu nini? Kitu. Mke wangu kanifanyia mazuri nyumbani, nikasema sijaona mwanamke mzuri ambaye uso wake kama mwezi unaong'ara hivi na hivi, tapata dhambi thawabu? Si nyimbo. Haya, nimekamata kigoma changu basi nakipiga eh? Kisufuria si kisufuria, kidufu si kidufu, sawa, kimkubwa si kimkubwa. Maana yake ni kigoma kimetengenezwa kwa majiti na nini, ngozi ya maiti, au sivyo? Nakipiga ti ti ti, kuna fani naimba, utanipa hukumu gani? Msisahau kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna baadhi ya masahabiyatu wa kike waliweka nadhiri pindipo anapoenda Tabuk akishinda, akija anapigwa goma. Ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda Tabuk kashinda, kwenda kurudi kushinda vita, kuja zake nyumbani tu kina mama wamefika na vidufu vyao. Tupo hapo, wakaanza kupiga ngoma, vidufu vile fani waandikisha vichwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kufika Umar sema la, nyinyi mnafanya upuuzi. Mtume ambaye we wache wajisikie. Uongo. Nenda katika Bukhari kwa nafikiri nimesema mie. Ah, imepita zamani ya makarne makarne yapo kwenye makaratasi. Tupo hapo. Kwa usikae ukaweza kuleta tasarru tu za fatwa na nini. La, kwanza tulia, fungua makaratasi, nenda hapa na pale, utapata faida kubwa kuliko umefungua kitabu hichi cha fulani tinataka kutosha hichi ukaanza kutolea nini? Kutoa fatwa. La, soma manake mpaka uweze kutabaraa katika jambo, alafu utaweza kuzungumza. Kinyume na hivyo, kaa vile vile tu, mimi sijui, Allahu aalam. Sijasema hakuna katika sheria, sema hakuna, sema vipi? Sijui. Ndio maneno ya wacha Mungu. Wacha Mungu sema hilo silijui, tupo hapo eh? Mwisho wake Allahu aalam, silijui. Sio hilo vipi? Hamna hilo, hamna. We nani? Abubakar Siddiq hajamaliza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema ya Rabbana, ewe bwana wetu, abqi lana Muhammada, tubakishie nani? Tubakishie huyu Muhammad, hatta arahu yafi'an wa amrada, mpaka nimuone ubaleghe wake na nini na amrad. Amrad ni mtoto ambaye anakaribia nini? Anakaribia baligh. Tupo hapa pale ilipokuja sheria kwamba tuwatenganishe watoto wa kiume na wa kike, anafikia wakati wa amrad, manake Kuna kipindi mwanamume kabla kuingia ubalighi wake anakuwa uso wake unapendeza, anaingia karibuni katika ubalighi. Kwa hiyo anaitwa nani huyu? Anaitwa Amrad. Kwa hiyo anasema Bi Shaima kwamba ewe Mola wetu tubakishie Muhammad mpaka nifike hali ya kwamba nimemuona ubalighi wake na amradi wake. Thumma arahu sayyidan musawida, kisha nimuone kwamba ni bwana wa nani, wa mabwana manake, wa kundi kubwa manake. Wa akbitu aadihi ma husada, na niweze kuwachupia kuwarukia rukia maadui wake na pamoja na nani, mahasidi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.